Nitageuka nione maono haya, nitageuka nione maono haya, maono makubwa, maono makubwa.
Jumatano, kama unaweza mpaka saa 2, saa 2, saa 3 mpaka saa 4, fika Jumatano ili twende pamoja tarehe 21 iwe siku ya Yesu Kristo kupokea mizigo yako yote, hofu zako zote, mashaka yako yote, maana atakuwepo kwenye meza mahali hapa.
Musa alisema.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini tulibarikiwa sana Jumatano na mtumishi wa Mungu Omar. Omar, simama sasa, maana washuhudie hawa hata kwa ufupi. Tulibarikiwa sana kazi nzuri ya wainjilisti tulimpata mtumishi wa Mungu huyu ambaye ndani yake iko huduma kubwa ya kumhubiri Yesu Kristo. Maana kule alikotoka alikuwa pia anahubiri na watu wanamwamini sana. Pate microphone atushuhudie ilikuwa kwa kwaje mpaka leo tuna mito baraka, na ndio amejenga vizuri. Gadaa akaniambia, Bwana, tumempata yule mtu, maana kazi yake ni nzuri. Sasa kanisa Gadaa ndio alishirikiana naye, akaona jinsi alivyojenga hapa, pangaje pana upendeza. Yale maji madogo madogo yalikuwa yanatutesa tesa na shida alikuwa hayatupati tena. Yakiingia yakutana na mlima hayatupati tena. Kazi nzuri ya mama na wale walioshirikiana nao. Kwa kina mama, kwa hiyo na kuna ngazi, unapanda ngazi unateremka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ninaitwa Omari, nilikuwa ni mwalimu wa madrasa mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza, sehemu anaita Makuteta. Na sasa nimempenda Yesu,
Amen.
nimeamua kuokoka. Kipindi hicho nilipata mitihani mingi sana, lakini nikianza kuielezea ni mingi, kwa sababu tuliongea asubuhi, lakini pia sijaweza kuimaliza sababu ni muda. Nilikuwa na wanafunzi 290, nilikuwa na madarasa mawili matatu, wanafunzi wa juzuu ya ama na wanafunzi juzuu ya kati na kumalizia juzuu zote 30. Mwanafunzi wangu wa kwanza alikuwa ameshika hadithi 50 kichwani na zimetoka kichwani mwake. Mwanafunzi wangu ambaye wa kiume nilishamaliza msahafu mzima kwa mfano, lakini ilikuwa niko kwa masharti maalum na shehe wa mtaa ule, kwa sababu ilikuwa kila mwalimu ambaye anafundisha ilikuwa anafariki. Akaniita nyumbani kwake, akaniambia naomba fundisha mpaka juzuu ya 3, ukimaliza hapo uje tena nyumbani. Nikafanya hivyo, nikafundisha mpaka juzuu ya 3, nikaenda nyumbani kwake. Lakini nilipofika kwake akanipa mkono, akaniambia sikiliza, naomba usiwafundishe mambo ya kuzika, kuozesha, kwa sababu hela mimi huwa nazikosa hapa, ikiwa mimi ndio mwenye mtaa huu wote. Kwa hiyo hivyo vitu vyote usiwafundishe. Nikamwambia sawa. Kwa kweli akawa ananitumia sana, akienda kuzika mimi ndo naingia kaburini nazika, akiwa anaozesha mimi ndo nasoma, tukiwa tunafanya hitima vitabu vyote 30 vile nikawa navisoma. Kwa hiyo nilikutana na ndugu yangu Januari Mgilasi akiwa anahubiri Injili, iliniingia sana. Napenda tu niwaambie kitu kimoja, ndugu wa Kiislamu, usione misikiti yote imeelekea upande mmoja. Misikiti yote duniani imekata jua. Najua hujui ni kwa nini, ila ngoja nikwambie. Wanasema kule Maka kuna Maka ambayo ile pale ndani pana jiwe jeusi ambalo wanasema kwa wao kwamba alikanyaga Nabii Adam akaacha alama yake ya mguu pale. Na ndio maana unaposali pale Maka, Waislamu wote wanazunguruka duara na unaruhusiwa kufanya kitu chochote, hata uzinifu. Unaruhusiwa kuvaa nguo moja tu nyeupe, iwe mwanamke na mwanaume, kwa pale, kwa sababu ukifanya zinaa pale hupati dhambi, ukitoka nje ya pale ndo dhambi, kwa mujibu wao, sio mimi. Pale ndani pana jiwe jeusi, jiwe lile lina nyayo mbili.
ambazo mtu kasimamia kucha. Ila nikisema tunasoma historia, kuna kitabu fulani kinaitwa Fiqh. Sitaki niingie huko maana ni story ndefu. Pale walikuwa wanaabudu kipindi hicho babu zake ambaye anaitwa Abu Lahab. Yeye ndio alikuwa amegombea ile sehemu wakati wanaweka masanamu yao na wakati wanaweka tunguli zao kama za waganga. Kwa hiyo ni sehemu ya kilinge kwa waganga wa kienyeji, niseme hivyo nafahamu. Basi Abu Lahab alikuwa na mjomba wake ambaye alitaka yeye wamtoe nabii upande wao wao, lakini baba yake Mtume alikataa, akasema mimi nataka mwanangu ndo atoke awe ndo nabii wa hapa. Wakamuua babake Mtume. Kwa hiyo babake Mtume alikufa akiwa Mtume na miaka 9. Ndio mamake Mtume kwa hasira akamchukua Mtume akaenda naye Madina, akaenda akaishi naye. Babu wa mtu Wahab ndo akamuita Mtume.
Omari, niombe tu baada ya kukutana na Januari, yale haya mengine hayo tutapata wakati, yani watu waelewe yaliyotokea kwako ili waelewe viti bila ambavyo nataka kutumia. Baada ya kukutana na Januari na pia ulipoenda kazini na vile ambavyo sasa uko, ili waelewe hawa wajue kwamba unaweza kuwafaa namna gani.
Amina. Nilipokutana na ndugu yangu Januari, nilikuwa naelekea kazini. Mimi ni fundi ujenzi, nasimamia contract za nyumba, najenga mwenyewe kuanzia chini mpaka juu, ninapaua, ninapiga rangi, natengeneza tiles. Kwa hiyo kila kitu kinachohusu nyumba kinanihusu mimi. Nilichukua contract ya watu wawili, mmoja alikuwa ni Msomali na mwingine alikuwa ni mtu wa Zanzibar, Mpemba.
Omari, sasa nitake kuelewa na kutumia, maana ninyi nyote mtakuwa na nyumba zenu, ninyi nyote, ninyi nyote, ninyi nyote. Ni wakati wa Mungu kuwapa nyumba zenu. Kwa hiyo tunaye mtu ambaye Bwana atamtumia, nikitamka namna hii, mbingu zishughulike kuwapatia ninyi nyumba zenu. Nasikia watumishi wa Mungu tuna neema ya kipekee sana. Tukitumia vinywa vyetu vizuri tunabadilisha maisha yenu. Nasema ni nyote. Sikiliza, nilipoambia ni nyote mtapata magari, nikasema ni nyote, magari yamedondoka kama mvua hapa, gari limedondoka kama mvua, kama mvua, kama mvua. Nilikuwa sijatamkia kuwa na nyote, nyote mtakuwa na nyumba. Bwana atawajengea nyumba ni nyote. Kwa hiyo huyu ndugu yetu akiendelea kusema aliyopata kule asiwe na wasiwasi, maana ninyi mtamwajibu.
Basi nilipohubiriwa Injili iliniingia sana moyoni, nikaamua mimi mwenyewe moyoni kusema nampokea Yesu. Nikaendelea kwenda kazini. Nafika kazini, vijana wanafanya kazi, maana ilikuwa na vijana ambao nilikuwa nawasimamia kama 30. Walikuwa wanafanya kazi nyumba mbili, moja ya Msomali nyingine ya Mpemba. Niko na bosi ambaye ni Mpemba, nikamwelezea kitu kimoja. Nikamwambia mimi nimeamua kumpokea Yesu. Akaniambia haiwezekani wafuate makafiri. Kwa nini wafuate makafiri? Ujue kwamba Mtume Muhammad ameshasema kwamba wao wana dini yao na sisi tuna dini yetu. Ni kwamba Mtume kashawakataa. Nikamwambia hapana, hiyo sura inaanza mwanzo. Mwanzo ni Mtume kawakataa Waislamu, anasema kuwa Waislamu na dini yenu na mimi sinifuate na dini yangu. Kwa hiyo nyinyi hamjanielewa. Nikisema nianze mwanzo utanipiga wewe. Pole akatukana. Tukawa tunabishana kuhusu Qur'ani, kutokana mimi naijua, ikawa nabishana kuhusu haya. Basi akaanza kunitukana sana, akanipeleka kwa yule ndugu yake Msomali, akasema huyu bwana kuhusu ndugu yetu tena anaanza kutangazia ukafiri sijui nini. Basi wakaniambia ondoka. Nikachukua vitu vyangu nikaondoka, nikarudi nyumbani. Ila sijaona tatizo kuachishwa kazi. Nimeona tatizo kubwa ni wao kujielewa. Ninachohitaji mimi nijue Biblia, niende pale nilipokuwa nafundisha MADRASA niongee kuhusu Biblia. Nashukuru sana kwa jinsi mlivyonipokea, ila ninaamini katika makanisa yote yaliyopo duniani Kama ingekuwa na mlolongo kama wa kanisa hili, tungefika mbali. Kwa wale ndugu zangu wanaohubiri injili kwenye magari, kuna vitu viwili ambavyo vipo ndani yenu. Cha kwanza, unapokutana na shehe ana vitu viwili. Cha kwanza, unapohubiri injili ikimuingia, kuna sura inaitwa sura ya kijini anaisoma ili wewe kukatisha tamaa usiweze kuongea maneno mengi zaidi. Cha pili, akiona haija kuingia ile sura ambayo anaisoma yeye, anapotoka anakusalimia kwa dharau, anakwambia asalamu alaikum, ili umuuzi muitikie wa alaikum fakatu. Ukisema namna hiyo, kwanza nafikiria hili mpaka tulipo katikati ya Qur'an, kalijuaje huyo? Hata bishana na wewe tena. Kwa hata alikuwa na neno la kuongea, hawezi kuongea tena kutokana na neno dogo tu fakatu. Baba Askofu, nashukuru sana. Mimi nadhani bora niishie hapo.
Asante sana Omari, tunajua kabisa wewe umeokoka siku hiyo hiyo kwenda kushuhudia. Mshangilie kwa makofi. Ameokoka siku hiyo hiyo anaenda kushuhudia kwamba mimi nimempokea Yesu Kristo. Watu wengine wanaona mzigo, lakini yeye immediately iko huduma ndani yake. Mshangilie kwa makofi. Na hapo umefika ndio penyewe. Soma sana Biblia, soma sana Biblia, hatukirudia mara tatu. Soma Biblia, kaa na watu waliokoka, kaa nao, tembea nao na kushuhudia, hudhuria ibada, amka alfajiri na mapema kwenye maombi. Mungu atakufikisha katika kusudi ambalo Bwana amekusudia. Asante sana Bwana Bwana. Bwana asifiwe, watumishi wa Mungu. Sasa turudi katika hii leo ambao Mungu amekusudia. Nimesema asubuhi, watu wengine wanaweza wasiwe na ushuhuda wa nguvu ya meza ya Bwana. Umenielewa? Wanaweza kuwa wanatumia, wanashiriki kama Yesu alivyoagiza, na ni vizuri wakashiriki. Na ili wa baraka tunao ushuhuda kwamba kama walimwengi wa meza ya Bwana huelezea, inaitwa meza ya Bwana. Kwa hiyo Bwana mwenyewe kwa namna ya kipekee anakuwepo kwenye meza. Shangilia kwa makofi. Anakuwepo kwenye meza. Isingeitwa meza ya Bwana kama mwenye meza asingekuwepo. Anakuwepo kwa namna ya kipekee. Nasema sisi tuna ushuhuda kwa sababu na vitu ambavyo tunapozungumzia meza ya Bwana, Bwana amejidhihirisha kuwepo kwake kwa vile ambavyo ametupa namna ambavyo yako maneno ambayo ametueleza wakati wa meza ya Bwana. Aliponiambia wakati anazungumzia meza ya Bwana, nitaleta mito ya baraka. Wakati anafundisha meza ya Bwana akasema nitaleta mito ya baraka. Nikaliambia kabisa wiki iliyofuata kwa wageni wetu hamjui, na ile iliposema kama leo Jumapili iliyofuata akamleta mtu kuthibitisha kwamba ni Yesu analeta mito ya baraka, akamleta mtu akatuletea milioni 17. Katika hizo ndio hizo ambazo tulimnunulia kwa ndege. Mshangilie kwa makofi. Kuthibitisha kwamba Bwana Yesu Kristo aliguswa na yale mafundisho ya meza ya Bwana. Tunapozungumzia Bwana tunamgusa Yesu Kristo, kwa sababu katika sakramenti mbili kuu alizoziacha Yesu Kristo ndio hizo ambazo kanisa yapasa kuzingatia: sakramenti ya ubatizo wa maji mengi, pia na meza ya Bwana. Hizi ndio ordinances mbili ambazo Yesu Kristo ameliachia kanisa na anazifuatilia kwa bidii. Ndio maana unashangaa tena vinaenda pamoja. Unapokuja katika meza ya Bwana, hutashiriki meza ya Bwana bila kubatizwa. Umenielewa? Meza ya Bwana ilianzishwa na Yesu Kristo alipokuwa kama Myahudi anashiriki sikukuu ya Pasaka. Masharti ya sikukuu ya Pasaka, hakuna aliyeshiriki sikukuu ya Pasaka kama alikuwa hajatahiriwa. Kutahiriwa ndio njia pekee ambayo Mungu alimwagiza Ibrahim kwamba ndio itamfanya mtoto wa Kiyahudi Mungu awe Mungu wake na yeye awe mtu yule. Ndiyo inaweka haki ya Myahudi kwa mtu wa Mungu, Mungu kwa Mungu wake. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu anamwambia Yohana, kubariki sasa, maana ndivyo tupasavyo ili tupate kutimiza haki yote. Huwezi ukawa umekamilisha wewe kuingia katika mtu wa Mungu na kupata haki kwa mtu wa Mungu usipobatizwa.
Aliacha hayo maagizo makuu mawili, lazima kanisa lizingatie. Bwana asifiwe, kwamba kila anayemwamini Yesu Kristo lazima abatizwe.